Ndugu mpenzi mtazamaji wa Mwanangu Project, karibu katika chaneli yetu ya Mwanangu Project. Leo tunaenda kuanza rasmi uchambuzi wa mashairi ya Chekacheka. Unapokuwa unazungumzia mashairi ya Chekacheka, hii ni diwani teule inayotumika katika mtaala wa kielimu katika ngazi ya kidato cha tatu na cha nne nchini Tanzania. Hivyo ni kualike wewe mtazamaji, wapenzi wote wa kazi za kifasihi pamoja na wanafunzi wote, tuweze kujifunza Kiswahili. Jina langu ni Innocent mwana wa Kikushi kutoka Himaya ya Kijita. Karibu sana. Shairi la Mwinyi Umewasha Moto Angalia Usizimwe ni shairi ambalo Theobald Mvungi aliliandika akizungumzia masuala ya uongozi. Theobald Mvungi anaandika shairi hili akiwa na dhana kuu mbili. Dhana ya kwanza alikuwa akimzungumzia Rais Ali Hassan Mwinyi ambaye aliingia madarakani mwaka 1985 na kuondoka madarakani mwaka 1995. Hiyo ilikuwa ni dhana ya kwanza. Dhana ya pili, Theobald Mvungi anaandika hili shairi kurejelea kiongozi, mtawala, rais na mtu yeyote mwenye hadhi ya kuwa mtawala katika jamii yake anahesabiwa kama Mwinyi. Tuanze dhana ya kwanza. Katika ile dhana ya kwanza, mnamo mwaka 1985 Rais Ali Hassan Mwinyi aliingia madarakani. Ikumbukwe hapa kuna mambo ya kihistoria kidogo. Mwenyewe baada ya kuingia kwa Mheshimiwa Ali Hassan Mwinyi, Mheshimiwa Ali Hassan Mwinyi alivyoingia alienda kufanya mabadiliko mengi na makubwa sana ambayo yalikuja kuwa chanzo cha maendeleo makubwa katika taifa. Sasa baada ya Rais Mwinyi kuingia madarakani, yale mambo aliyoyaona, Theobald Mvungi akajitokeza kumpongeza Mheshimiwa Rais kwamba Mwinyi umewasha moto, ila angalia usizimwe, kwa maana kwamba kuna watu wanauzima huo moto katika madaraka, kuna watu wa kuzima huo moto, kile ulichokiangalia. Tutakuja kuangalia shairi lenyewe. Kwa hiyo Theobald Mvungi anajitokeza, anamshauri Mheshimiwa Rais kwa kile alichokifanya kwamba aangalie kuna watu wakuja kuzima huo moto aliofanya, lakini anazidi kumtia moyo Mheshimiwa Rais, anamwambia kwamba Mwinyi, nenda mitaani, raia utawakuta, yao tia maanani, raia walaji wapigwe vita. Kuna walaji anasema hao wamemzunguka Mwinyi, hawako mbali, ila wamemzunguka wale viongozi, wale vigogo wanakuwa wanamzunguka mtawala yeyote. Kwa Mheshimiwa Theobald Mvungi, mwandishi wa kitabu cha mashairi ya Chekacheka, anajitokeza anaongea na Mheshimiwa Rais akishauri njia bora ya kuboresha na kulinda kile alichokuwa anakifanya. Kimsingi, ukizungumzia Mheshimiwa Ali Hassan Mwinyi katika nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, unazungumzia kiongozi mkubwa ambaye ameleta mapinduzi makubwa katika nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa sasa wizara imetenga rasmi historia ya Tanzania kama somo katika mtaala wa elimu nchini Tanzania. Sisi kama Mwanangu Project tutakuja kuanza kuangalia historia sasa ya Tanzania kuanzia pale Olduvai Gorge hadi katika ulimwengu wa utandawazi. Tukiwa katika mambo ya historia tutakuja kuliangalia vizuri, lakini twende na Mwinyi Umewasha Moto Angalia Usizimwe. Kwa dhana ya kwanza ilikuwa ni dhana halisia na ukweli kama nadharia ya Umaksi inavyojibainisha. Theobald Mvungi anamshauri Mheshimiwa Rais Ali Hassan Mwinyi wakati huo. Dhana ya pili, Mwinyi anarejelewa kama kiongozi yeyote yule, na hii ndo dhana inayosimama katika uleo na usasa. Katika suala la kusadifu na kutokusadifu, hii dhana ndo inayosimama. Ukizungumzia Mwinyi kihistoria, kulikuwa na tawala mbalimbali nchini Tanzania, kulikuwa na tawala za utemi, kulikuwa na tawala za kichifu, kulikuwa na tawala za kimwinyi pia. Sasa Mwinyi ulikuwa ni mfumo wa kitawala ambao ulishamiri sana pwani ya Afrika Mashariki na Tanzania au Tanganyika ya kale ikiwemo pamoja na Zanzibar. Sasa Mwinyi ni kiongozi, ni mfalme, ni rais, chifu, mtawala yoyote yule, mtu mwenye dhamana ya kuongoza watu pamoja na taifa. Huyo ndiye Mwinyi. Kwa hiyo Mwinyi anayezungumzwa hapa ni mtu yeyote yule, aidha anaweza kawa Mheshimiwa Rais wa Tanzania au akawa Mheshimiwa Rais wa Uganda, akawa ni Mheshimiwa Rais wa Sudani au Mheshimiwa Rais Yeyote yule ambaye yuko katika taifa ambayo linasadifiwa na masuala ya kimaudhui yanayozungumzwa katika shairi la Mwinyi Umewasha Moto Angalia Usizimwe. Lakini Mwinyi ni mtu yeyote, kiongozi yeyote, mtawala yeyote mwenye sifa za kuongoza na kutawala nchi. Hivyo basi, mpenzi mtazamaji Mwanangu Project, tusikilize kidogo shairi lenyewe la Mwinyi Umewasha Moto Angalia Usizimwe. Lakini kumbukwe katika video zetu tayari kuna mashairi yote, mashairi ya Chekacheka yapo, angalia, utaliangalia vizuri. Ndugu mpenzi mtazamaji wa Mwanangu Project, twende tuangalie uchambuzi wa vipengele vya fani na maudhui katika shairi hili, shairi la Mwinyi Umewasha Moto Angalia Usizimwe. Kipengele cha kwanza, tuanze na kipengele cha fani. Katika kipengele cha fani tunaenda kuchambua vipengele vikuu vitatu. Kipengele cha kwanza tunaenda kuchambua kipengele cha muundo, kipengele cha pili tunaenda kuchambua kipengele cha mtindo, na kipengele cha tatu tutaenda kuchambua kipengele cha matumizi ya lugha. Hatimaye tutaenda kwenye vipengele vya maudhui. Tuanze na muundo. Tunaposema muundo ni mpangilio wa visa na matukio katika kazi ya fasihi, lakini katika ushairi muundo ni mpangilio wa mishororo katika ubeti. Mishororo imepangiliwa vipi? Sasa kuna aina ya muundo wa kishairi ambapo unakuta kuna monorisa, kuna tarbia, tathritha, sabria na miundo mbalimbali. Lakini katika hichi kitabu cha mashairi ya Chekacheka muundo uliotumika ni mmoja tu, muundo wa tarbia, yaani muundo wenye mishororo minne minne kila ubeti. Kila ubeti kuanzia shairi la kwanza hadi shairi la mwisho, lile shairi la 31, yaani kuanzia shairi la Mwinyi Umewasha Moto Angalia Usizimwe hadi kwenye shairi la mashairi ya Nguru, mashairi yote haya yametumia muundo wa aina moja, yaani tarbia. Mashairi yote yana mishororo minne minne. Mshairi ametumia mfumo wa utenzi, lakini bado ule mfumo pia umetumia mishororo minne minne katika shairi la Indira, Dhahabu ya Fahali na mashairi mengine. Kwa hiyo shairi letu la Mwinyi Umewasha Moto Angalia Usizimwe limetumia muundo wa tarbia, yaani mishororo minne minne katika kila ubeti. Tuje tuangalie mtindo. Tunapokuwa tunasema mtindo ni namna au jinsi mtunzi wa kazi ya fasihi alivyoandaa kazi yake. Lakini katika ushairi mtindo tunaangalia mpangilio wa vina na mizani katika ushairi au mpangilio wa vina na mizani katika ubeti. Vina na mizani vimepangiliwa vipi? Tuna aina mbili za mitindo katika ushairi wa Kiswahili. Tuna mtindo wa kimapokeo na mtindo wa kisasa. Usasa unaitwa masivina, mapingiti, umamboleo. Ni muundo ambao ubeti haufati ulali wa vina na mizani. Lakini umapokeo, muundo wa mapokeo ni muundo ambao ubeti au shairi unafata ulali wa vina na mizani. Sasa katika mashairi yote ya kitabu hiki mtindo uliotumika ni mtindo unaofuata ulali wa vina na mizani, kwa maana kwamba ni mtindo wa kimapokeo. Kwa mashairi yote katika hichi kitabu ni mashairi ya kimapokeo. Mashairi yote yamefuata ulali wa vina na mizani. Kuna tenzi zipo ambazo zinakuwa na vina nani, mshororo mmoja unakuwa na mizani nane nane, lakini bado ulali wa vina na mizani umezingatiwa. Katika shairi letu la Mwinyi Umewasha Moto, mtindo uliotumika ni mtindo wa kimapokeo. Mashairi yote yamefuata ulali wa vina na mizani, lakini kila mshororo una mizani na kipande kimoja kina mizani 8 na kipande cha pili pia mizani 8. Kwa hiyo kila mshororo unakuwa na mizani 16 16. Ijapokuwa madhaifu yamekuja kujitokeza katika ule ubeti wa mwisho, mshairi anapomalizia kwa kusema ule mshororo wa mwisho anasema kwamba jambo la mwisho adiri, kweli ni kweli. Huu mshororo unakuwa na mapungufu ya mizani, kwamba kipande cha kwanza kinakuwa na mizani 8 lakini kipande cha pili kinakuwa na mizani 5. Jambo la mwisho adiri, kweli ni kweli. Kwa hiyo pale kunakuwa na ukiushi kidogo, lakini hii haina maana kwamba imeathiri mtindo uliotumika. Kwa mtindo katika shairi letu la Mwinyi Umewasha Moto ni mtindo wa kimapokeo. Shairi limefuata ulali wa vina na mizani. Mpenzi mtazamaji wa Mwanangu Project, tuje sasa tuangalie kipengele cha matumizi ya lugha kama kilivyojitokeza katika shairi hili. Tunapokuwa tunazungumzia kipengele cha matumizi ya lugha, tunaongelea vitu vinne.
Kitu cha kwanza, matumizi ya nahau, methali pamoja na misemo. Kitu cha pili, tunaongelea matumizi ya taswira, picha pamoja na ishara. Kitu cha tatu, tunazungumzia matumizi ya tamathali za semi, na kitu cha nne tunazungumzia matumizi ya mbinu nyingine za kisanaa. Sasa tunaenda kuangalia kipengele cha kwanza na kingine kama kilivyojitokeza katika shairi hili la Mwinyi Umewasha Moto, Angalia Usizimwe. Katika shairi hili la Mwinyi Umewasha Moto, Angalia Usizimwe, vipengele vya lugha vimejidhihirisha kama ifuatavyo. Kipengele cha kwanza ni kipengele cha tamathali za semi. Katika shairi hili kuna tamathali ya semi moja ambayo ni tashibia. Tunaposema tashibia, tashibia ni tamathali ya semi ambapo vitu hulinganishwa au fananishwa kwa kutumia maneno ya ulinganishaji. Maneno kama, mithili ya, mfano wa yanatumika. Katika shairi hili msanii Theobald Mvungi anasema usoni utazani watu, lo aeli umbwa mwitu. Katika shairi hili anafananisha watu na umbwa mwitu kwa kutumia neno lo aeli umbwa mwitu. Kwa hiyo hii ni tashibia imejidhihirisha katika shairi hili. Kipengele kingine ni mbinu nyingine za kisanaa. Katika mbinu nyingine za kisanaa kuna takiriri. Takiriri ni mbinu ya kurudia rudia maneno ili kutia msisitizo wa jambo. Katika shairi hili ubeti wa mwisho mshairi anasema kwamba vita ni vita, akionyesha msisitizo wa jambo. Lakini takriri ya pili anasema kwamba kweli ni kweli, kuonyesha msisitizo wa jambo. Kipengele kingine ni kipengele cha taswira, picha pamoja na ishara. Katika shairi hili kuna taswira moja, taswira ya Mwinyi. Mwinyi inamaanisha ni kiongozi, mtawala, mfalme, rais, kiongozi. Hiyo ni taswira ya Mwinyi, kwamba Mwinyi ni kiongozi, anawakilisha kiongozi yeyote yule. Lakini kuna ishara ya radi. Radi huashiria njia ya kuzuia maovu katika mfumo wa uongozi. Inawezekana ni kutumbua au kubadilisha watu kutoka nyadhifa moja kutoka nyadhifa hadi kwenda nyadhifa nyingine, ila ni njia ya kumwadhibu mtu au ya kuzuia maovu yanayofanyika katika uongozi. Kipengele kingine ni kipengele cha nahau, methali pamoja na misemo. Hapa kuna nahau. Nahau inasema tia maanani. Mwinyi nenda mitaani, raia watawakuta yao, tia maanani. Walaji wapigwe vita. Kwa hiyo tia maanani inamaanisha kuzingatia yale maoni ya raia. Pia kuna misemo. Msemo wa kwanza unasema wenye meno makali. Huu ni msemo kwamba kuna watu ambao wana nguvu katika madaraka, wenye meno makali. Kwamba wana uwezo wa kufanya jambo au ujue meno yanakuwa na uwezo wa kung'ata kitu chochote kile. Msemo mwingine unasema kwamba wenye moyo wa kutu, kwamba mioyo yao, yani unajua kuna watu yani moyo wao umekuwa mgumu, yani umezeeka, yani si umezeeka, yani hausikii tena kitu chochote. Kwa hiyo nimeona mioyo migumu, wenye mioyo ya kutu. Kwa hiyo huu ni msemo wenye moyo wa kutu, anamaanisha watu ambao tayari, yani kuna watu unakuta kwenye taifa wanajiona wao ndo wao, yani hata viongozi wakubwa labda hawaambii kitu na nini vitu kama hivyo. Mara nyingi wale watu huwa wanamzunguka Mwinyi, wale wanakuwa na mioyo ya kutu. Lakini msemo mwingine unasema kwamba ukimchokoza nyoka unabudi kumuua, kwa maana kwamba usipomuua atakuua yeye. Kwa hiyo hamna namna, sharti tumuue, ni msemo. Sasa mpenzi mtazamaji wa project, twende tuangalie kipengele cha vipengele vya maudhui katika shairi letu la Mwinyi Umewasha Moto, Angalia na Usizimwe. Twende tuangalie kipengele cha maudhui. Tunapokuwa tunasema maudhui ni jumla ya mambo yaliyomsukuma mtunzi wa kazi ya fasihi kuandaa kazi yake. Mtunzi wa kazi ya fasihi amesukumwa na nini kuandaa kazi yake? Mara nyingi mtunzi wa kazi ya fasihi huweza kusukumwa na migogoro inayoendelea katika jamii. Mara nyingi mtunzi wa kazi ya fasihi huweza kusukumwa na ujumbe, anataka kufikisha ujumbe katika jamii. Lakini muda mwingine mtunzi wa kazi ya fasihi huweza kusukumwa na dhamira, falsafa, misimamo, mitazamo. Hayo yote ni baadhi ya vipengele. Hivyo vyote ni baadhi ya vipengele vya maudhui. Lakini katika kuchambua shairi hili la Mwinyi Umewasha Moto, tunaenda kuangalia vipengele viwili vya maudhui. Tunaenda kuangalia kipengele cha dhamira pamoja na kipengele cha ujumbe. Tuanze na kipengele cha dhamira katika hili shairi la Mwinyi Umewasha Moto na Angalia Usizimwe.
Katika shairi hili mwandishi ameibua dhamira mbalimbali na dhamira mojawapo ni swala la uongozi. Theobald Mvungi anaibua uongozi wa aina mbili. Uongozi wa kwanza ni uongozi mzuri na uongozi wa pili ni uongozi mbaya. Swala la uongozi mzuri linaibuliwa na Mwinyi mwenyewe. Mwinyi anakuwa ni kiongozi mzuri ambaye anafanya mambo mazuri na makubwa ambayo mwandishi inafika hatua anaona ya kwamba mambo haya yanahitajika kulindwa. Anasema kwamba Mwinyi umewasha moto, lakini angalia huo moto usizimwe. Lakini wa kuzima huo moto hawako mbali, ni wale wanaomzunguka. Hawa waliomzunguka Mwinyi wanakuja wanabeba dhana ya pili ya uongozi ambao ni uongozi mbaya. Inafika hatua hawa watu wanaitwa walaji. Anasema walaji wanajuana, lakini hawa watu wanasifika kwa idhini na vibali. Hawa ni viongozi wabaya ambao Mwinyi mwenyewe anaadhimia kuwaondoa madarakani. Lakini mwandishi anatoa onyo kwamba Mwinyi, hao wanaotaka kuwaondoa madarakani wamejidhatiti, kwa maana kwamba na wao hawako tayari kuondolewa kwenye nafasi walizonazo hizo za ulaji. Lakini masuala ya uongozi mbaya yanajidhihirisha pia kabla ya utawala wa Rais Mwinyi. Anasema kwamba Mwinyi, kabla Mwinyi hajaja, walaji walikuwa wakihamishwa, kwamba hapa amefanya kosa, anahamishwa, anapelekwa sehemu nyingine ili aendelee kula zaidi, aendelee kula zaidi. Kwa hiyo Theobald Mvungi anaibua swala la uongozi ambao ni uongozi mzuri na uongozi mbaya katika shairi la Mwinyi Umewasha Moto, Angalia Usizimwe. Lakini mpenzi mtazamaji wa Mwanangu Project, dhamira nyingine ni swala la matabaka. Tabaka ni kundi la watu ambalo hutofautishwa na kundi jingine kulingana na uwezo wa umiliki mali katika jamii. Sasa katika hili shairi la Mwinyi Umewasha Moto kuna matabaka ya aina mbili. Kuna tabaka la vigogo pamoja na tabaka la raia. Vigogo ni wenye nacho, wanaosifika kwa idhini na vibali, waliomzunguka Mwinyi, wenye pesa, wenye nacho, wanaowaonea wanyonge, ambao wanyonge wakitaabika wao wanafurahi, wale wenye meno makali. Lakini raia ni wale ambao wako mitaani, wale ambao hawana hali, ambao mwandishi anamshauri Rais Mwinyi kwamba Mwinyi, nenda mitaani, raia utawakuta, yao tia maanani, ili hao walaji au vigogo wapigwe vita. Kwa hiyo Theobald Mvungi anaibua swala la matabaka katika shairi la Mwinyi Umewasha Moto, Angalia Usizimwe. Dhamira nyingine ni dhamira ya usaliti. Usaliti umejibainisha katika masuala mawili. Moja, Mwinyi amesalitiwa na viongozi wake. Wale vigogo wanamsaliti Mwinyi kwa sababu Mwinyi kawaamini, amewafanya wawe karibu yake, wamzunguke Mwinyi, lakini bado wanampangia, ila bado wanajizatiti kwa ajili ya kupambana na Mwinyi mwenyewe. Hadi mshairi mwenyewe anasema kwamba vita ni vita. Anamkumbusha Mwinyi awe makini, licha ya kwamba anapigana vita na sehemu nyingine, lakini hao waliomzunguka wenyewe anafanya nao vita. Akumbuke kwamba vita ni vita, awe makini. Lakini usaliti mwingine ni usaliti wa hawa vigogo, wamewasaliti raia, kwamba raia wamewaamini vigogo wakawapa dhamana. Kwa hiyo inafika mahala mwandishi anasema kwamba usoni utazani watu lo aeli mbwa mwitu. Yaani wale watu wanavyoenda kwa raia wanakuwa wana ile sura ya utu, sura ya upole, sura kama ni wote wako pamoja, lakini kumbe mioyo yao lo aeli sawa na mbwa mwitu. Huu ni usaliti. Pia dhamira nyingine ni swala la demokrasia. Kitendo cha Mwinyi kuzingatia matakwa na mahitaji na maoni ya watu ni suala la demokrasia iliyokithiri. Theobald Mvungi anaonyesha utawala mzuri, utawala wa Rais Mwinyi, utawala unaofuata maoni ya watu, unazingatia utawala wa maoni ya watu wengi. Mshairi anamwambia Mwinyi, nenda mitaani, raia watawakuta, yao tia maanani, walaji wapigwe vita. Hiki ni kitendo cha demokrasia iliyokithiri. Lakini pia suala la raia kujenga imani kubwa kwa wale viongozi ni suala la demokrasia. Kwa hiyo demokrasia ina tamaraki katika shairi hili la Mwinyi Umewasha Moto, Angalia Usizimwe, yaani demokrasia ya kweli ambayo inaonyeshwa na utawala wa Mwinyi. Lakini dhamira nyingine ni swala la ukweli. Katika swala la ukweli, ukweli unasimama kama njia bora ya ujenzi wa jamii mpya. Theobald Mvungi anasisitiza swala la ukweli katika shairi hili la Mwinyi Umewasha Moto, na ndio maana ule ubeti wa mwisho anasema kwamba kweli ni kweli. Anasisitiza umuhimu wa kusema ukweli, umuhimu wa kusimamia ukweli, umuhimu wa kuwa na viongozi wanaosimamia kweli na kujenga jamii mpya. Hivyo basi swala la ukweli linajitokeza kama dhamira ndogo katika ili shairi la Mwinyi Umewasha Moto, Angalia Usizimwe.
Sasa mpenzi mtazamaji wa Mwanangu Project, tuje tuangalie kipengele cha ujumbe kama kinavyojidhihirisha katika shairi hili la Mwinyi Umewasha Moto Angalia Usizimwe. Ujumbe mbalimbali umejitokeza katika shairi hili, lakini baadhi ya ujumbe ni kama ifuatavyo. Ujumbe wa kwanza unasema vita ni vita. Huu ni ujumbe ambao mwandishi anautoa kwa Mheshimiwa Mwinyi kwamba azingatie ya kwamba vita ni vita, kwamba ukiamua kuingia vitani tambua vita ni vita, vita havina dogo. Katikati ya vita usipoua utauawa. Ujumbe wa pili unasema kweli ni kweli. Mwandishi anaonyesha, anaamua kutoa ujumbe kwa jamii kuonyesha umuhimu wa ukweli kwa kusema kweli ni kweli, siku zote kweli itabaki kuwa kweli. Lakini ujumbe wa tatu unasema kwamba ukimchokoza nyoka huna budi kumuua. Ukiamua kufanya jambo sharti ulikamilishe. Ukimchokoza nyoka hauna budi kumuua. Na ujumbe wa nne unasema kwamba uongozi bora na demokrasia ya kweli ni mbinu bora katika ujenzi wa jamii mpya. Kwa mwandishi anaonyesha swala la uongozi bora na demokrasia ya kweli jinsi gani ni mbinu bora katika ujenzi wa jamii mpya iliyoanzishwa na Mwinyi aliyewasha moto, japokuwa kuna watu wanataka kuuzima, lakini kwa kutumia uongozi bora na demokrasia ya kweli, kwa kwenda mitaani na kuwasikiliza raia, jamii itajengwa iliyo bora na thabiti kabisa. Mpenzi mtazamaji wa Mwanangu Project, kwa leo acha nikomere hapo hapo. Jina langu ni Innocent mwana wa Kikushi. Ukiniita Innocent Day haujakosea. Karibu.